Upo msemo wa Kiswahili ambao unasema kwamba kabla ya ugomvi ujue basi urafiki ulitangulia, na ukiwaona watu ni maadui basi ujue hapo mwanzoni walikuwa ni marafiki sana. Hii inaakisi kile ambacho kinatokea kwenye muziki wa Bongo Flava kwa hivi sasa kati ya msanii Diamond Platnumz kutoka kwenye record label ya WCB pamoja na Mbosso Khan. Huyu ni msanii ambaye amewahi kufanya kazi pia na WCB na baadaye akaamua kuondoka kwa ajili ya kwenda kujitafutia maisha yake. Sasa ebana, EP ya Mbosso ikawa imetoka, inaitwa Room Number 3. Ikawa na ngoma nyingi kali sana ambazo mpaka hivi sasa bado zinaendelea kutrendi kwenye mitaa na hata kwenye clubs kadha wa kadha Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kati ya wimbo ambao umekuwa ni mkubwa sana ni Power, muziki ambao unaweza nikasema wimbo ambao ukipita kwenye mitaa kadha wa kadha Tanzania unapigwa sana. Lakini mwisho wa siku yakawa yamezuka maneno kwamba ule wimbo Mbosso Khan ameandikiwa na Diamond Platnumz na Mbosso mwenyewe kama kuna namna yakawa ana react negative hivi. Hayo mambo yalianzishwa na Baba Levo na mwisho wa siku yamekuwa ni majibizano makubwa sana. Na Diamond amefika level akasema kwamba inawezekana Mbosso Khan ambaye kwake anamuona kama mdogo wake kwa hivi sasa analazimisha bifu na ameamua kutoa mapanga yote na kumchana Mbosso kwamba kile kitu ambacho anakifanya kwa hivi sasa sio sawa kabisa na hakina faida yoyote ile kwa yeye mwenyewe na hata tasnia ya muziki kwa ujumla. Kitendo cha kuchukua maneno ya Baba Levo kana kwamba ndo maneno ya Diamond Platnumz mwenyewe, Diamond Platnumz anaona kama Mbosso anakosea. Sasa Mbosso yeye kwenye ukurasa wake wa Instagram aliweka Insta story ambayo ilikuwa inasemeka kwamba mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hauwezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku nikifa. Hivyo ni namna ambavyo Mbosso alikuwa anaonesha kwamba Baba Levo anachomsemea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz ndo ambaye amefanya au ameandika ule wimbo wa Power na Mbosso kama hampi heshima ambayo inastahili Diamond Platnumz. Bana, Mbosso akaona kwamba ni vema yeye mwenyewe akaweza ku clear the air na kusema kwamba haridhishwi na kile ambacho anafanyiwa na Baba Levo na anaamini huenda Diamond anamtuma pale. Sasa Diamond Platnumz bana akaanza kuandika naye namna gani ambavyo hajaridhishwa na kile ambacho anakifanya. Ameandika mengi sana, lakini basi mimi ningependa nikupitishe kwenye mambo kadha wa kadha kupitia Insta story ambayo pia Diamond Platnumz ameandika. Akasema kwamba naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi, nikuongezee mwendo, okay? Wacha basi nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi wa namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya tena. Nikakuonesha kwa ushahidi na nikakwambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini nilikwambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali, kama wengine wanaweza pia wakawa wana react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kupenda tu na kuona da ndugu yetu katoka kwenye timu yetu. Nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila hata sababu. Na nikakutolea mfano hai kuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Ntongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema, mtu kutoka kwenye lebo sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwenye lebo kuanza maisha ya kujitegemea. Haikuishia hapo, kila nilipofanya naye wimbo Ulinuna na mara zote ulichukia kwa nini na msapoti kazi zake. Diamond Platnumz akaendelea kwa kusema kwamba Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo ni hekima na nina kiwango cha kumwambia kitu. Anapoamua kuendelea, ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi basi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji. Lakini pili, alipozidi nikamwambia, ndugu yangu, unalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani? Labda nimpige makofi au nimpeleke polisi? Nitakuwa ni ametumia lugha kali kidogo hapa, kuamini kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamo, kisa anafanya nao kazi kwa wakati mwingine labda kusafiri nao. Nadhani ni pointi unayoificha ni kwa vijana mkitoka Wasafi ama mfanyiwe magani, mnapenda kujitafutishaga vibifu na kujitilisha huruma muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyochukia Wasafi. Diamond Platnumz pia akaendelea kufunguka. Yaani Diamond Platnumz bwana, kuna namna tunasema mapovu au sio bwana? Anasema kwamba kwenye maelezo yako unaforce kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie nikuonea wivu wewe kwa kitu gani haswa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power. Power imehiti kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Hodari, nadekezwa, maajabu, tam, over, watakubali, tamba, moyo, sina nyota, baikoko, shetani, shida, asalam, ulikuwa wapi? Yataniua, yes, sonona, nimekuzoea, sina. Takriban 90% ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda ni 20%, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50% pia. Zingine nimeandika hadi 90%, vitikio, verse, michezesho na kadhalika, na zilihiti kila kona. Wapi ulishasikia najisifia hilo? Sana sana naonekanaga kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. E bana, Diamond Platnumz ameamua kutoa mapovu na kwambia, na hapa naweza nikasema kwamba ile kauli ambayo Baba Levo alikuwa anasema kwamba alishiriki kwa kiasi kikubwa kwenye wimbo wa Power, huo ndio kweli wenyewe ukizingatia maneno ambayo Diamond Platnumz ameandika kwenye story yake. So hii issue ambayo inaendelea kwangu mimi, kama ninavyosema, Diamond Platnumz sioni kama ni afya, na ukizingatia kwamba masuala ya kuandikiana nyimbo haya kwa Tanzania hapa yanaonekana kama ni kawaida. Ndio maana muda mwingine wengine huamua kutumia kabisa misingi ya kisheria kwamba bana, kama nakuandikia wimbo wako, yani nikishiriki kwa namna yoyote ile, basi ni lazima na mimi niwe na kiwango cha pesa ambacho nitaingiza kupitia huo wimbo. Mnaingia mkataba kabisa ili kuepusha maneno kama haya ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz, superstar wa muziki wa Bongo Flava, pamoja na Mbosso Khan, huyu ambaye alikuwa ni msanii wa WCB chini ya Diamond Platnumz. Kipi ambacho kitaendelea? Basi mimi nikwambie tu kwamba kupitia Umela Media hakuna jambo ambalo litakupita.